Mpaka mwaka 1962, mwaka mmoja baada ya kupata uhuru, ndio majimbo yakavunjwa, mikoa ikaundwa. Sasa mikoa iliyoundwa mwaka 62 ilikuwa ni kugawanya majimbo tu. Utaratibu wa kutawala majimbo na utaratibu wa kutawala mikoa umebaki vile vile kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni. Sasa hili linahitaji ufafanuzi ili muelewe. Majimbo ya kikoloni yalikuwa yanaongozwa na magavana na wakuu wa majimbo wanaitwa provincial commissioners, makamishna wa majimbo walikuwa wanateuliwa na gavana wa kikoloni, hawakuwa wanatawaliwa, wanachaguliwa na wananchi. Wananchi hawakuwa na mamlaka yoyote juu yao. Tulipoyavunja majimbo mwaka 62 tukaanzisha mikoa, wakuu wa mikoa kama ilivyokuwa kwa wakuu wa majimbo waliendelea kuteuliwa na rais. Wananchi hamna mamlaka nao, hamuwachagui, hamwezi mkawafanya lolote wakiamua kuwavuruga. Wakuu wa wilaya, district commissioners, ni district commissioners kama walivyokuwa wakati wa ukoloni. Ndio kusema kwamba mfumo wetu wa utawala huu wa mikoa na wilaya, ukiachia majina kwamba huyu inaitwa mikoa, umebaki ule ule uliowekwa na wakoloni wa Kiingereza. Wakuu wa mikoa wanawekwa juu yetu, tupende tusipende, na hatuna lolote la kuwafanya. Wakuu wa wilaya kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni wanawekwa juu yetu, tupende tusipende, na hatuna la kuwafanya. Sasa tunaposema tunataka tubadilishe utaratibu wa majimbo, tuweke majimbo, hatuna maana kurudisha majimbo ya kikoloni. Tuna maana hii, tuweke utaratibu ambao sisi wananchi wa Mpanda, wa Katavi, tukitaka mkuu wa mkoa kama tunamtaka, tunamchagua wenyewe. Tukitaka mkuu wa wilaya kama tunamtaka, tunamchagua wenyewe. Tukitaka pesa zetu kuwekwa chini ya mkurugenzi wa mji kama tunataka, tunamchagua wenyewe, na akianza tunamuondoa. Tunataka masuala yanayohusu maji ya Mpanda, maji ya Katavi yaamuliwe na wananchi wa Katavi. Tunataka ujenzi wa shule, shule yoyote ile iamuliwe na watu wa Katavi. Tunataka miradi ya hospitali, wananchi wakisema tunahitaji hospitali, tusisubiri rais aseme, tuamue wenyewe. Tukitaka kuleta madawa, tusisubiri MSD watuletee, tununue wenyewe. Hiyo ndio maana ya kurudisha mamlaka kwenye mikono ya wananchi. Sasa kurudisha mamlaka ni pamoja na kurudisha pesa, kwa sababu yote hayo yanahitaji pesa, au sio? Utaratibu wa leo ukoje? Pesa yote inaenda Dar es Salaam, yote.